Na hii ni kesi kubwa inamhusu kiongozi wetu, ni kesi ya treason. Hukumu yake ni kunyongwa mpaka kufa.
Hello, ebana mambo vipi mwana universe, ebana mambo vipi Tanzania. Naitwa Mr. Mzawa na huyu unayemuona ni John Heche, makamu mwenyekiti wa chama kikuu cha upinzani, Chama cha Demokrasia na Maendeleo, Chadema. Ambapo hapa wapo mahakamani kufuatilia kesi ya mwenyekiti wao wa chama hicho Tundu Antipas Lissu. Mpaka sasa kesi inaendeshwa mahakamani, lakini wamekuja kusikiliza na hakuna kilichotokea mpaka sasa hivi, aidha kuna maamuzi ambayo yametolewa. Kwa ndo maana wako hapa mahakamani. Kesi ilianza jana siku ya tarehe 8, kwa hiyo kesi inaendelea tena siku ya tarehe 9 kutokana na changamoto ambayo ilijitokeza kubadilishiwa kwa nyaraka ambazo alipewa Tundu Lissu. Wamewasili mahakamani kusikiliza kesi hiyo, lakini pia kuna wananchi ambao wamejitokeza kwa wingi ili kwenda kusikiliza, kwa sababu inavyosemekana hiyo kesi ni kesi baina ya Tundu Lissu pamoja na Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ambapo Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ni wananchi wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hiyo umma umemshtaki Tundu Lissu. Kwa hiyo kesi hii ilitakiwa ifanyike gizani kwamba watu wasihudhurie, lakini inavyoonekana watu wameruhusiwa kuingia mahakamani. Japo kuna changamoto ambayo imejitokeza pale mlangoni mahakamani, watu wamezuiliwa baadhi kuingia. Watu waliweza kupiga kelele, hatimaye wakaruhusiwa wakaingia kusikiliza kesi hiyo. Tumekuletea taarifa hii uweze kumsikiliza Heche. Amezungumza kwa kina kwamba hii kesi inayomkabili Mheshimiwa Tundu Lissu ni kesi ya uhaini. Kesi ya uhaini na jinai ni kesi kubwa sana, ambapo ikionekana una hatia ile ni kunyongwa, hakuna kitu kingine ambacho kinaweza kikawepo cha ziada. Sasa naomba nikuachie klipu hii uweze kumsikiliza John Heche alichozungumza baada ya wao kuwasili hapa mahakamani. Lakini pia bado tunaendelea kufuatilia kesi hii, japo hatujajua mpaka sasa hivi kesi hii imefikia wapi. Tutakapokuwa tunapata taarifa tutakuwa tunakuletea hapa hapa. Kaa hapa hapa kwa kusubscribe katika channel hii. Tuna channel nyingi, sijajua hii video umepata katika channel ipi. Kama umepata katika channel ya Naga Media, basi naomba usubscribe hapo Naga Media. Kama ni Mzawa Media, basi unatakiwa pia usubscribe Mzawa Media. Kama ni Masara TV au Tupatane TV, basi unatakiwa subscribe hapo katika hiyo channel ambapo video hii umeikuta. Asante sana, naomba nikuachie video hii, lakini kama utakuwa na maoni yoyote kuhusiana na hicho ulichokisikia kwa John Heche au kuna kitu ambacho unakijua kuhusiana na hii kesi ya mwenyekiti wa Chadema Tundu Lissu, basi tunaomba utuwekee kwenye comment. Sehemu ya comment itakuwa wazi kabisa. Kwa hiyo unaweza ukaingia pale ukaandika kitu ambacho unakiona na imani zinaweza zikaleta tija, lakini pia tunaweza kukisoma ili watu wengine wajifunze kupitia hiyo comment yako. Asante sana, naomba nikutakie siku njema na kuacha na video hii.
Na hii ni kesi kubwa inamhusu kiongozi wetu, ni kesi ya treason. Hukumu yake ni kunyongwa mpaka kufa. Tunataka haki itendeke, na sisi sio watu tunaweza kupigia magoti upumbavu wa aina yoyote. Hatutafanya hivyo. Hatutapiga magoti kwenye jambo ambalo ni haki yetu, na tutalisimamia hata kama tutaondoka duniani hapa kwa kulisimamia hili jambo. Sasa kuna mambo yanajitokeza hapa ambayo hatukubaliani nayo. Hii ni kesi ambayo inahusu kiongozi wa juu wa chama chetu ambacho kina wanachama zaidi ya milioni 10 na kitu. Watu wanakuja hapa kwa amani kabisa, wanapigwa, polisi wanajazana kwenye ukumbi, yani umo ukumbi huo ambao wanachama wetu wanapaswa kuja kusikiliza haki ya mwenyekiti wetu inapofanyika, wanajazana polisi. Polisi ambao ndio wamekamata, wao ndio wana prosecute, wao ndio wanafanya kila kitu, wanajazana kwenye ukumbi. Sisi wanatunyima fursa za kukaa, wanachama wetu wanakosa fursa za kukaa. Kwa tumetaka tuiaddress public ijue yanayoendelea hapa. Ingawaji tunaendelea kustruggle, tuonane na jaji kiongozi na viongozi wa mahakama ili tujue msimamo wao, kwa sababu hatuwezi kuruhusu polisi ambao ni arm nyingine ya serikali ina control mpaka mahakama. Wao ndio wana vandalize hapa, wana control, hii mahakama inapaswa kuwa sehemu huru ambayo tukiwa hapa tujisikie tuko huru. Lakini hapa sasa inaonekana kama tuko kituo cha polisi, na hii ni Mahakama Kuu ya Tanzania. Kwa tumewaita tuwaambie hili, mtusaidie kujulisha umma. Tuta struggle, tutaenda kwa viongozi wa mahakama tujue msimamo wao. Kama polisi wataendelea namna hii, sisi tutamwambia mwenyekiti wetu Ata address majaji. Wasipotusikiliza tutawachia hii kesi waiendeshe wao wenyewe, wajazane humo wao wenyewe. Lakini tutaenda kwa umma kueleza kinachoendelea hapa. Kwa hiyo hilo ndio tumetaka tuzungumze na nyie kwa asubuhi. Asanteni sana.
Na sababu kubwa ambayo inawafanya wawazuie wanachama.
Mnaweza kuwauliza, mtafute Deputy ZCO yuko hapo, kwamba kwa nini unazuia watu ambao wamekuja kwa amani mahakamani? Hii ni sehemu ya wazi, hii ndio maana inaitwa mahakama ya wazi. Hiki sio kituo cha polisi, hakuna jambo la siri hapa. Ndio maana kesi inasikilizwa tukiwa kwenye ukumbi hapa, si ndio? Kwa hiyo muulize Deputy ZCO kwa nini wanazuia watu? Hakuna mtu amefanya fujo hapa, hakuna watu wamepigana hapa, na kama kuna mtu amepigana utaratibu upo. Kama kuna mtu amefanya fujo kuna utaratibu. Kwa nini wazuie watu? Hayo ni maswali mnapaswa kuwauliza wao. Sisi ndio maana tunasema hatukubaliani kwa sababu hakuna sababu.
Labda kuzuiliwa kwa hawa wanachama wenu kuna athari
Vibaya sana. Si tunataka justice ifanyike na ionekane imefanyika, haki itendeke na haki ionekane imetendeka. Kwa hiyo unapokuwa kiongozi wa juu utegemee unapomshtaki kwamba watu watakuwa wengi kusikiliza kesi kwa sababu ni ina public interest. Kwa hiyo haiwezi kuwa mtu ana control tena mtu mmoja, yani hiyo public interest ni yeye. Yeye ndio aamue nani aingie, nani asiingie, kwa nini aingie, kwa nini asiingie. Hilo hatukubaliani nalo. Asante.